Unafanya nini hapa?
Nilikuwa natoka kwa rafiki yangu, huyu mzee ndo akanisimamisha kuniulizia njia.
Alikuwa ananielekeza njia, unajua maana mimi ni mgeni hapa, nikamwomba basi binti anielekeze njia.
Njia ya kwenda wapi?
Kwa mwenyekiti.
Umeshamwelekeza?
Ndio.
Haya, nyumbani.
Bwana Mchina, wewe ni mfukunyuku sana. Yaani umefukunyua ambako umepata hizi taarifa. Ni kweli mimi nataka kuoa na nayemuoa ni yule yule Judy. Na hapo unaponiona niko kwenye mipango ya ndoa, ila nitaoa kwanza kimya kimya. Baada ya kuoa nitafanya bonge la sherehe ambalo hapa mtaani halijawahi kutokea.
Kwanza nikupe hongera sana ndugu yangu Maganga, maana jambo la kuoa ni jambo la heri kwa sisi vijana bwana. Naona na siku hizi unapendeza, unachana nywele, eh? Ndoa bwana zina heshima zake. Nyingine mimi naomba nikutoe hofu Maganga. Siku ya ndoa yako mimi nitakuwa ndo mpambe wako wa kutafuta jasho, eh? Yaani nahakikisha kila sehemu uko vizuri, ne? Yaani nitanunua kitambaa ambacho mimi nitajitolea kwa gharama zangu mwenyewe, sitakuomba hata senti. Kwa ajili ya kukufuta jasho, kuhakikisha kiatu kinang'aa, suti uliyovaa haitoki minyosho yake ile imenyoka vile vile ndugu yangu. Usivae vipensi kama unavua samaki. Nategemea siku yenyewe utavaa suti ndugu yangu Maganga. Kingine nikupe hongera sana Maganga. Umeling'ang'ania lile bomu, naona sasa unaenda kulipuka nalo. Maana haukujali watu umewafuma kwenye kona na yule bwana simjui, lakini hilo ulisema wewe mwenyewe umemfuma naye kwenye kona. Kwa jinsi ninavyomjua yule mwanamke, anaenda kukulaza chumba kimoja na wanaume hawa wawili. Utakuwa unageuka huku yuko mwenzio, ukigeuka huku yuko mwenzio. Hiyo ndio inaitwa chuma kwa chuma baba. Sijui utafanyaje ndugu yangu Maganga.
Mchina, hivi unajua mimi nimekupa taarifa nzuri sana lakini unanipa taarifa mbaya. Kulikuwa kuna maana gani ya kuzungumzia kwamba mimi nimelivaa bomu? Yaani mke wangu mimi mtarajiwa unamuita bomu? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ukiona inakuuma sana au inakukeleketa sana kwenye sherehe naomba usije. Na hata kwenye wale watakaogawa wali nitawaambia mmemuona yule bwana yule, msimpe.
Samani. Wewe ni bibi harusi ndugu, eti bibi harusi. Hawa wanaovaa suti wana nani kwenye sherehe? Wewe ni baba harusi ndugu yangu. Usichunga usiende kuzurura Kariakoo. Baba tutakutoa kwenye kifusi. Yule mwanamke atabaki mjane. Unaweza kushangaa siku tatu huko chini na waokozi hawajulikani. Chunga usiende kuzurura zurura huko baba. Wauni tutaruka naye. Hatuna dogo hapa mjini baba.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwenye sherehe yangu naomba usije.
Nakuja.
Hakuna kuja.
Nakuja. We nisile wali. Maganga vipi huyu? Kwenye sherehe naenda na nakula wali. Na siku yenyewe itakuwa pambe baba, nakwambia nipo. Huku niko akiitwa baba harusi na mimi nimo.
Mpaka sasa bado sijajua sababu za kutoka kule na kuhamia huku. Hali ya kuwa mimi niliwaambia mkae kule ili nyumba iweze kukaa wapangaji, virekebishwe baadhi ya vitu. Naona haiko sawa. Sasa mmechukua maamuzi ya kuja kuhamia huku. Shida ni nini?
Mjomba, sababu kubwa kabisa ya msingi ni kwamba mimi niona vile tunavyoishi na majirani hatukuishi nao kwa uzuri sana. Nongwa zilikuwepo nyingi nyingi, fitina fitina, vichuki visiokuwa na sababu. Kwa hiyo nikaona kwamba hii nyumba kwa kuwa bado haijakamilika vizuri, basi sisi tuhame kutoka kule tuje huku. Ile ile nyumba kwa kuwa imekamilika, tutafuta wapangaji waingie mle ili tupate vipesa kidogo kidogo ya kusaidia mahitaji ya nyumbani.
Kwa nini nyie mnaishi huku? Nyie mnaishije? Na mpangaji angeishije? Lakini sawa, isionekane kama vile nawanyanyasa au nawasimanga. Sijajua Naifat ameenda wapi, kwa sababu sijamuona Naifat. Yuko wapi Naifat?
Mimi nahisi hiyo ndo sababu kubwa ambayo sisi imetufanya tuhame kule na kuhamia hapa.
Naifati amekuwa akitoroka kila kukicha. Anatoroka asubuhi, anatoroka mchana, anatoroka na usiku. Mpaka imetupa wasiwasi sisi. Tukaona tuhamie huku, huenda itakuwa na nafuu. Lakini hakuna tulichokifanya. Maana mpaka hivi tunavyoongea na wewe hapa sasa hivi, Naifati ametoroka.
Shangazi, hivi unajisikia vizuri hicho ambacho wewe unakiongea? Uko sawa? Yaani maneno hayo ya kumwambia mtu ambaye yuko timamu kweli? Naifati ni mtoto, anahitaji malezi yenu nyinyi. Anapokosea mnatakiwa mumkosoe. Alafu mkiniambia kwamba mmeama kule pia kwa sababu ya Naifati au mara sijui majirani, mbona kama sielewi, mnanichanganya sana. Nataka nijue Naifati yuko wapi, kwa sababu ana haki zote za kuwepo hapa.
Ankali, labda nikwambie jambo. Hicho alichokisema mke wangu pia ni sababu mojawapo. Na utoto unaompa Naifati sio utoto alionao kwa sasa. Naifati kakua mjomba.
Mume wangu, unachokificha kitu gani? Si umwambie tu ukweli? Kwamba Naifati amekuwa malaya, Naifati ashikiki. Akitutoroka tu hapa, mara tumemkuta kwa muuza genge, mara tunamkuta kwa mabodaboda, mara tunamkuta kwa wanaume wa kila aina.
Shangazi, mimi namjua vizuri Naifati. Mjomba, namjua vizuri Naifati. Hivyo vitu ambavyo mnaniambia mimi kwangu ni vigeni kabisa yani. Yaani nitachukua muda sana kuamini hicho ambacho nyinyi mnaniambia.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaposhindwa kunisikiliza mimi, hata wewe mjomba wako pia Naifati hamjui?
Yaani hayo yote ambayo mnayazungumza mimi hata siyaelewi. Ninachokitaka mimi Naifati awepo hapa.
Basi mjomba, mimi naona tusimkaribishe ibilisi hapa. Kwa kuwa umekuja, tutashirikiana tumtafute Naifati.
Mzee, yule binti si ni mwanafunzi? Ah, baba, hata kama kuna spidi ya wanaume ila ya kwako imezidi sasa. Alafu cha ajabu zaidi unacheza na Mama Samia. Mzee, unaweza kesi na jamhuri wewe? Binti mdogo kama yule akawe mamangu kweli? Sawa. Si umeamua? Haya.
Mwanangu namlea kwa maisha ya tabu sana. Napambana mimi kama mama, nabeba beseni na kula matembele, mwanangu aende shule asome. Mtoto wangu yatima ule hana baba. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Napambana kwa sababu ya mwanangu. Anakuja mwanaume mtu mzima, anaenda kuzini na binti yangu, anampa ujauzito, tena mtu mkubwa kama baba yake. Na uchungu sana, namchukia kila umba. Mwenyekiti, naomba unisaidie, naomba usimame kama mama. We ni mama, una uchungu. Mwenyekiti, chozi langu ni la mama, chozi langu ni la uchungu. Binti yangu nampenda sana, nataka nisimame kama mama, nataka nisimame kama mama kwa binti yangu. Siwezi kukubaliana na hili. Nahitaji barua niende polisi basi.
Naomba niwatoe hofu. Mimi kama mama Mimi kama kiongozi, ili swala nitalivalia njuga. Nitahakikisha nachukua askari wangu shirikishi, naenda kumkamata huyu jamaa na kumpeleka moja kwa moja, nitampeleka kituoni. Na nyinyi mjiandae na watoto zenu kuja mahakamani kutoa ushahidi.
Sawa mwenyekiti, tumekuelewa na tunakutegemea pia utusaidie kama watoto wako.
Nakutegemea mwenyekiti, na nimechukua heshima kwa sababu ni kiongozi, ila mimi naweza nikafika polisi moja kwa moja, na nipo tayari kutoa ushahidi wowote kwa binti yangu, na endapo nitamkuta binti yangu amepata maradhi.
Asante. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Da, za siku nyingi. Maana umekuwa sana.
Nimekuwa.
Yupo Sizo?
Yupo ndani.
Namuomba basi kaniitie.
Odo. We Odo. Kuna mgeni wako.
Nimekuja kama mara mbili hivi sijakukuta. Hii mara ya tatu sasa.
Nipo.
Nilikumisi sana. Tena sana.
Nimekumisi pia.
Nadhani niliwaambia kwamba hili jambo lifanyike kwa haraka sana kabla huyu mtu hajarudi, kwa sababu mimi namjua sana usumbufu wake. Umeona sasa mambo yote yamefanyika.
Kwani ugumu uko wapi? Mbona mimi sioni ugumu wote? Na kama atatuletea shida zaidi, ni vyema tukamuua tu.
Anko, hapana. Yule ni kakaangu, akitoka yeye ni mimi. Tumezaliwa tumbo moja, tumenyonya ziwa moja. Nimuue kisa mali? Hapana, sipo tayari kumuona kakaangu anakufa kwa sababu ya mali, au sisi ndo tukawa chanzo. Anti, hilo hapana.
Na mimi siafiki hilo jambo la kumuua. Ambao yule ni mwipo wangu. Mimi niko hapa kama mlezi na msimamizi wao. Siwezi kuona nateketeza kizazi cha ndugu yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Kama hamna njia nyingine ya kufanya, basi bora vitu tuviache tu.
Kwa namna hiyo, ina maana nyinyi wote mtu na mjomba wake mmeamua kuiangamiza mipango yetu. Sasa ngojeni muone kitakachotokea.
Sikiliza. Wewe unatakiwa ufuate kile ambacho sisi tunapanga, na sio kuleta hizo njama zako potofu za kutaka kuteketeza kizazi cha ndugu yangu. Siwezi kukubaliana na hilo. Kama imeshindikana, basi tutafute njia nyingine. Kwanza twendeni ndani, asije akatusikia.
Sasa nimegundua kwa nini unaipenda rangi nyekundu, kwa sababu umeivaa na imekupendeza sana dada yangu Naifat.
Asante sana kakaangu.
Lakini nahitaji kujua jambo kutoka kwako. Umeifahamu vipi rangi nyekundu hali ya kuwa wewe huoni?
Rangi nyekundu naifahamu kwa sababu hata hii tatizo sijaipatia utotoni. Nimeipata nikiwa hivi hivi mtu mzima, hata sio muda mrefu sana. Ni huu huu mwaka tu.
Unaniambia kwamba hali hii hukuzaliwa nayo, bali imetokea tu ukubwani. Unaweza ukanieleza chanzo kilikuwa ni nini?
Ndiyo kaka, naweza nikakwambia. Nakumbuka mara ya mwisho hadi nakuwa hivi, shangazi yangu alinikaribisha maji ya kuoga bafuni, ila baada ya kutoka bafuni nilianza kuhisi kizunguzungu. Baada ya hapo nikahitaji kupumzika, lakini nilipoamka sikupata kuona tena mpaka leo.
Kwa hiyo matatizo yalianza pale ulipotoka bafuni kuoga. Na baada ya kutokea hili jambo, kuna tiba yoyote ambayo uliwahi kupatiwa?
Ndiyo, wakati kakaangu yupo alikuwa akinipeleka hospitali tofauti tofauti, lakini madaktari walisema hamna tatizo lolote iliyopo katika macho yangu.
Naifat, naamini tatizo lako halijasababishwa na Mwenyezi Mungu, ila ni hila tu za wanadamu. Lakini nikwambie kitu kimoja, na imani utapona na kila kitu kitakuwa sawa.
Kaka, sidhani kama mimi nitapona, sidhani.
Na nimerudi, namshukuru Mungu nimefika salama. Ila kuna vitu mpaka sasa bado vinanichanganya sana. Sizo, tegemea nije nikae siku mbili siku tatu alafu nirudi tena, lakini nahisi haiko hivyo sasa, sababu nilichokuja kukitegemea kimekuwa tofauti sana. Yaani nimefika nyumbani hakuko sawa kabisa, yaani mazingira yake hayako vizuri. Na najaribu kumuuliza mjomba kwa utaratibu ambao yeye ameutengeneza sasa hivi, lakini ananizungusha mara hivi mara hivi mara hivi. Kiufupi simuelewi kabisa. Na zaidi kinachonichanganya mdogo wangu Naifat. Naifat ni binti mpole, binti msikivu, mwelevu sana, ana heshima sana. Nimefika nyumbani sikumkuta, hayupo. Na mjomba, shangazi, mpaka mdogo wangu Hepi wote wanasema hawamjui alipo. Hivi kweli unaweza kuishi na mtu alafu usimjue kaenda wapi na anaishi wapi? Inawezekana kweli?
Hapana, haiwezekani. Mbwela, najua jinsi gani unavyojisikia, lakini vyote ulivyoniambia nafahamu kila kitu kinachohusiana na familia yako. Naifat alipitia mambo mengi sana magumu. Kiufupi, Naifat najua alipo.
Kweli?
Nikupe zile za misomisondo zile eh? Alafu ujue saizi ana staili mpya zile za mguju, nikupe. Na unyanyua juu. Nikupatie au?
Wewe naomba uzungumze kilichokufanya unisimamishe mimi hapa, maana nina mambo yangu ya umuhimu huku naenda kuyafanya.
Okay, sawa, yawezekana hilo likawa la muhimu zaidi, lakini hata hili ni la muhimu pia. Si unajua nyinyi wamama, yawezekana uko na wai mambo ya vikoba yameshakufika hapa. Sasa nasikia kuna tetesi ambazo zinaendelea za chini chini. Sijui ni taarifa za kweli kuhusiana na huyu bwana. Anasema bwana huyu mimi nimekubaliwa, mimi naoa. Yule bwana eti ni bwana harusi. Sasa je, umekubali kweli anakuoa au ndo anajitamba tu mtaani kule?
Kama ulikuwa hujui my dear, siku hizi penzi paja, tia neno usutu. Ndoa ninayo na ninatamba nayo, mtoto wa kike niko lele lele, sijalogwa. He, kingine?
Ah, we. Sasa ujue mimi ninachoangalia nyinyi wote ni wafupi. Sasa mtakuja mzee watoto gani? Si mtazaa sabufa nyie. Lakini sawa, tusizungumzie sana. Unajua sometimes watoto wanaweza kufanana na jirani, mkikaa sehemu ya watu warefu. Wanaweza kufanana na jirani. Sawa, tuachane nayo. Ila siku yenyewe, siku ya shughuli mama, nakwambia nitakuwa na gongo huku.
Bia iko hapa, puto liko hapa, kibwebwe kiunoni mama. Wale watu wa vigelegele nahisi nitakuwa peke yangu. Takuwa ni mimi mama. Nakwambia siku hiyo itakuwa pambe. Sasa kuna suti yangu ambayo aliniachia kaka, sijui kaivaa ile ipo ya mgambo mgambo hivi. Sijui nivae ile au sijui nivae ipi ili nipendeze zaidi. Au unaonaje?
Utajua mwenyewe utakachokivaa.
Ila kikubwa nipendeze. Ila hata siku hizi nawaka, ila siku yenyewe nataka niwake zaidi. Sasa ila sijajua ndani yako kama umekubali kabisa kuolewa kwa moyo mmoja au labda ni huruma tu, labda unaamua kumsaidia ndugu. Sasa nikiangalia yule mi ndevu ile ndugu yangu kama emoji za WhatsApp. Ukimwangalia uso ule umemkomaa, mtu mfupi. Yaani kwanza kwenye kulala sijui inakuaje.
Wewe kama umemaliza vya kuongea, naomba ushike njia yako, usinitibulie siku kabisa. Umenielewa wewe?
Nilikuwa sijamaliza kwa sababu nilikuwa naongea. Yaani mtu ukimaliza inaona unakaa kimya. Labda hayo yawezekana tu yalikuwa ya hataki kuzungumziwa. Siwezi kuzungumzia mambo ya ndani haya. Kate sana mudi. Sawa. Judy mama. Amepata mme bwana mjini hapa. Jamaa yule atakuwa anacheza michezo ya kwenda na kurudi ile. Sawa.